Wengi watakupa sababu nyingi za kuishi maisha hasi na kukata tamaa katika ndoto zao. Utazisikia sauti zao na kuamini mawazo yao, ila chaguo ni lako kuamini au kutoamini. Lakini kuna sauti nyingine ndani ya moyo wako ambayo inakuambia unaweza. Unaweza kufanya chochote unachotaka. Unaweza kuwa yoyote unataka kuwa. Unaweza kufanikisha ndoto zako zote ambazo unaona haziwezekani. Usikate tamaa kwenye ndoto yako. Ushindi wako upo karibu kuliko unavyofikiria. Keep going and keep moving. Upo mwisho wa shimo kubwa la giza na unasubiria kuona mwanga mzuri unaong'aa. Maumivu yako yote uliyopitia yatakupa mafanikio mara mbili. Haujajaribu kila kitu bado. Wengi wetu tunakata tamaa pale tunapoona ndoto zetu haziwi kweli, japokuwa tumefanya kazi kwa bidii, lakini still tunakosa ule uvumilivu wa kuyaona matunda ambayo yanayokuja. Najua ngumu kiasi gani kuishi kwenye shida, matatizo, changamoto, vikwazo, shida nyingi katika maisha. Najua unakuwa katika wakati gani mgumu. Hii inaweza kupelekea hata muda mwingine kukata tamaa, ila usikate tamaa, kwa sababu magumu unayopitia ndio ambayo yanakujenga na ndio ambayo yanakufunza na kuwa jasiri. Mwanzo ni mgumu siku zote, so haujajaribu kila kitu na usikate tamaa. Kwa hiyo usikubali mawazo hasi yatawale akili yako, yatawale mishipa ya damu yako. Siku zote kumbuka kuna jibu la kila kitu. Upo karibu na mafanikio kuliko unavyofikiria. Leo ngumu, kesho itakuwa ngumu zaidi, lakini kesho kutwa kila kitu kitakuwa sawa na kuona mwanga unaong'aa katika maisha yako. Kabla mafanikio kuna kiza cha maisha magumu, kuna shida, kuna matatizo. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa tu overnight, mara moja mtu kafanikiwa. No, lazima utapitia ups and down, obstacles na mambo mbalimbali katika maisha. Haya yote yanakujenga, yanakufunza, na siku zote kufeli ndiyo mama wa mafanikio. So kabla mafanikio kuna kiza cha maisha magumu, kuna matatizo, kuna kufeli, kuna vitu vingi ndani yake. Kuna jamaa alianza kuimba na kupiga gitaa akiwa na umri wa miaka 4. Wazazi wake hawakumtaka aangalie TV wala kucheza video games, ila alikuwa anapenda sana kusoma vitabu vya sanaa, na hakuwa akifurahia shule kabisa kwa sababu alikuwa akinyanyaswa. Mwaka mmoja baadaye aliacha shule na kuwa focus kwa ndoto yake ya kuwa msanii, na vitu havikuenda kama alivyopangilia na kuishia kuwa homeless, kuwa hana pa kulala, hana pa kukaa, hana sehemu yoyote ya kuishi. Na alifanya hivyo mara nyingi, na mara nyingi alikuwa akilala kwenye treni, kwenye matreni mbalimbali, na aliishi hivyo ndani ya miaka 3 bila ya kuwa na pa kukaa. Alitumia usiku na mchana kuperform kwenye makundi ya watu bila ya kula. Ghafla mmoja katika wimbo wake ulikuwa viral kwenye mtandao wa iTunes. Mwisho wa mwaka 2011 albamu yake iliuza kopi 801,000 na kuwa albamu ya 8 iliyouza zaidi mwaka huo. Na huyu jamaa ni Ed Sheeran, ambaye leo hii unasikiliza nyimbo zake, unapenda mziki wake, unapenda mafanikio yake, ni msanii mkubwa tayari. Lakini hii inakufundisha kuwa siku nyingine ukiona mtu kafanikiwa, usiwe focus kwenye yale anayofanya sasa, bali kuwa focus na ujifunze kwenye yale ambayo yalomfanya yeye kupitia na akafikia hapo alipo leo hii. Kukata tamaa ni kitu kibaya sana kukifanya, because you will be considered as a loser. And I know no one won't be a loser. You don't want to be a loser. I don't want to be a loser. So usikate tamaa. Ni bora ufe ukijaribu kuliko kukata tamaa. Ukikata tamaa kwenye ndoto yako ni kama umekufa wakati upo hai. Usikate tamaa kwenye yale ambayo yana maana kubwa sana, kwenye ndoto ambayo ina maana kubwa sana kwenye maisha yako. Mtu mwenye ndoto kubwa anakuwa na nguvu kubwa, anakuwa na drive ndani yake, anakuwa na ile hungry, anakuwa na ile tamaa ya mafanikio ya kufanikisha ndoto yake na kuwa kweli. Usiruhusu kufeli kwako nyuma kutafsiri maisha yako yajayo. Songa mbele, kuna vitu vingi vipya na vizuri katika maisha yako vinakusubiri. So acha yaliyopita yapite. Work on yourself, upgrade yourself. Hujaona bado siku zako nzuri zinazokuja. Maisha yana mengi kwa ajili yako. So stay committed. Stay committed kwenye vision yako. Stay committed kwenye lengo lako. Stay committed kwenye ndoto ambayo uko nayo. Unapokuwa committed kwenye ndoto yako, maisha yatakufungulia milango kwa ajili yako na ambayo hamna mtu ambaye anaweza kuifunga. Philip Sweet anasema, stay true to yourself, yet always be open to learn. Work hard and never give up on your dreams, even when nobody else believe they can come true but you. These are not crutches, but real tools you need no matter what you do in life. Stay focused on your own path.
So usikate tamaa, maisha yana mengi kwa ajili yako. Kama ulianguka mara ya kwanza, nyanyuka, endelea kupambana. Siku zote kwenye kufeli ndipo ambapo kuna kufunza, ndipo ambapo kuna kujenga, ndipo ambapo kuna kupa nguvu na ujasiri, na ndipo ambapo unajulikana wewe ni kama nani, una strength gani, character yako ipo vipi. So matatizo, changamoto ambazo unazopitia sasa hivi ni sehemu ya mafanikio ambayo unayafuata mbele. Usikate tamaa kwenye ndoto yako, usikate tamaa kwenye kipaji chako. Siku zote keep on pushing, keep on working hard, keep on do whatever you can to reach your goal and to reach your dream. Don't give up.